Ipo siku tutaonana. Kapumzike salama, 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 salimi, kapumzike salama.
Lakini vile vile jambo lingine ambalo ni kubwa ambalo najua wananchi wengi limewagusa na uongozi ni kugusa watu, ni swala la kutoa familia nyingi katika wimbi la umaskini, dimbwi la umaskini. Ni kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, na Mheshimiwa Rais hivi karibuni uliona kwamba tena alizindua awamu nyingine ya TASAF, lakini lengo kubwa ni kutoa Watanzania wengi kwenye wimbi la umaskini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini uwazi na ukweli, transparency katika mambo mnayofanya. Na hiyo sio tu alikuwa anayazungumza, lakini kitu ambacho alikuwa anayaishi maisha kama yale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka mambo mengi sana, mambo mengi sana katika taifa letu. Amefanya yale ambayo kutimiza wajibu wake kama Mtanzania, kama mzalendo. Na sisi ambao tunabakia huku nyuma, especially kwa vijana ambao tumebahatika kupata dhamana hii ya kuaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Watanzania, nafikiri ni kumwenzi. Najua unaweza kuzungumza mambo mengi sana, Mkapa alikuwa mzuri, alikuwa nini, lakini cha msingi sasa wanasema ameaga dunia. Ameaga maana yake kuna vitu unaweza ukaviona ambao alivitayarisha na unaviona kwa macho. Naamini itakapoandikwa historia ya marais ambao walitoa mchango mkubwa katika kubadilisha taifa, basi Mkapa kwa maoni yangu atakuwepo.
Oh my life, my papa, ni urithi kutoka kwako. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Salama, salimi.